Hapa ni katika mkutano wa Katibu Mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi na wajumbe wa mabaraza wazee CCM wilaya na mikoa Unguja kichama, ambapo akatumia wasaa huu kuwaomba wazee kumuunga mkono katika kusimamia uwepo wa serikali hiyo, kwani kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa kunachangia utulivu wa nchi.
Mimi naamini bila mashaka yoyote kwamba waliofanya uamuzi wa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa walifanya uamuzi wa busara, kwa sababu maslahi ya watu wetu yalitangulizwa mbele kabla maslahi ya vyama vyetu. Tuliangalia kwanza usalama wa watu wetu, tuliangalia umoja wa watu wetu, tuliangalia utulivu wa watu wetu. Vitu vingine vyote vinakuwa na maana tu kama kunakuwa na amani, utulivu na mshikamano. Na hayo ndiyo yaliyotazamwa. Tungeangalia tu sisi wana CCM lazima tuendelee kutawala peke yetu, basi tusingejali haja ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio maana mimi nikimuona mtu anaongelea habari ya kutaka kutoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kusema ukweli simuelewi hata kidogo.
Aidha, Dr. Nchimbi wamekumbusha wana CCM kuendelea kuwa walezi katika jambo hilo.
Wenzetu wakati mwingine wanapata ghadhabu, wanapata jazba, wanasema maneno makali sana, lakini sisi hatuna sababu ya kwenda huko. Sisi ndio chama tawala. Sisi ndio pewa mamlaka na wananchi ya kuongoza nchi zetu, serikali zetu zote mbili. Sisi tuna wajibu wa mzazi, wajibu wa mlezi kwenye nchi yetu. Chama chetu lazima kisikwepe wajibu wake wa kuwa mlezi wa nchi yetu. Chama chetu hakipaswi hata mara moja kujisahau. Tusijifananishe na vyama vingine. Sisi ni chama mlezi, mlezi hasusi.
Mabaraza ya wazee na ngazi mbalimbali yana jukumu la kusimamia na kudumisha utamaduni, umoja wa kitaifa, uzalendo na malezi bora, huku ikishauri njia bora za kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika chaguzi za serikali kuu na serikali za mitaa kwa Tanzania bara na Zanzibar.
Huko Dar es Salaam, makamu mwenyekiti bara wa ACT Wazalendo Isiaka Mchinjita amesema ameshaandika barua kwenda kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa.
Madai yetu yako pale pale na bado hatujapata sababu ya kutojitoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa sasa tumeshawaandikia barua Rais Samia pamoja na Rais Mwinyi ili tukutane naye kamati ya uongozi, na baada ya hapo tutatangaza tarehe rasmi ya kujitoa.
Mtumwa Said, Azam News.